Acha nimpatie gavana wetu Bwana Kahiga atusalimie.
Naro Moru oye! Naro Moru oye! Naro Moru oye! Muri okuo. Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe hapa Naro Moru tena na nikuambie hawa watu na mimi tunashukuru kwa sababu umekuja. Tulikuwa tumekumiss kidogo na tulikuwa tumeanza kuingiza wasiwasi, tunajiuliza kaĩ twekire atia kana tiguo? Lakini sasa umekuja na umekuja na vipochopocho, umetuletea maendeleo na tunafurahi, si ni namna hiyo? Na mimi nataka nitangaze hapa tukiwa Naro Moru, sisi kama rais alivyosema, ndio tulipiga hii kura na no nginya tulire. Kweli ama uongo? Si serikali ni yetu. Sasa tuiangalie watu wakitafuna na sisi tuko kando. Wangapi wanasema tuendelee kuletewa maendeleo hapa? Tanyonia inagwoko. Si ni namna hiyo? Kwa hivyo rais, sisi tungetaka wakati unakaakaa ukiona kitu imekwama pahali haina mtu unaleta kwetu katiguo, kwa sababu tunakushukuru umekuja kukamilisha ahadi zile ulitupatia na zile tulipeana wakati wa uchaguzi. Ni kweli? Unajua Your Excellency, kuna siku roho inapanda ninasema kama mbaya mbaya, si ni kweli? Lakini kama kazi ni mzuri na tumeona maendeleo, ile tokiwe tikoru niseme ni kwega. Asante sana rais, karibu.
Seneta wetu wa Nyeri.
Naro Moru nĩ inyuĩ kumĩra ũguo gũka kukaribisha president. Your Excellency, sisi watu ya mlima tumesema tunataka wakati huu maendeleo, tunataka ujenzi wa barabara, ujenzi wa mabawa, ujenzi wa soko. Andũ a Nyĩrĩ ndĩmwĩre, mũtimia mũũgĩ ndoraga ikũmbĩ rĩihũrĩte, mũtimia mũũgĩ ndoraga hĩndĩ ya magetha, mũtimia mũũgĩ ndoraga mbogo rĩrĩa ĩragaywo. Vile nimewaambia Your Excellency, nimewaambia kwa sababu ile soko itakamilika, na pale kuna akina mama wanafanya kazi kwa soko na wako na sako. Ile sako yao vile tulikuwa tumepanga na wewe utanituma niende niwapelekee kitu wainue biashara yao. Na inyuĩ ndĩmwĩre ũũ, mũtikahenio nĩ mũndũ mume thirikari-inĩ, tondũ ĩno thirikari nĩ ithuĩ twethire. Vile nimewaambia Your Excellency ya mwisho, nikawaambia ile barabara umesema itajengwa, tutakusupport kwa budget, hiyo barabara ijengwe. Nĩtwaiguanĩra andũ a Ngai? Nĩtwaiguanĩra. Asanti sana, Mungu awabariki sana.
Wakati soko itakamilika, wewe Mama Tinga, kwa sababu kazi ya seneta ni light kidogo, sasa upange sako ya hii soko, wale wafanyabiashara wa hiyo soko wakue kwa sako. Nitakutuma na shilingi milioni 5 ya hawa watu waanze biashara yao hapo polepole katika hiyo sako yao hapa kwa hii masoko hapa chini. Na vile vile nimemwambia Bwana Chieni, huyu Wainaina mbunge wenu, nimeenda pale kwa shule ya Naro Moru, nimeona amejenga madarasa 12, madarasa mzuri sana, kwa sababu pale kwa shule yenu ya Naro Moru iko sehemu ndogo sana na lazima tujenge shule inuke juu. Ile pesa tulimpatia ya CDF anang'ang'ana naye, lakini leo nimemuona na vile amejipanga na vile anafanya kazi mzuri, na watoto pale ni wengi zaidi ya 1000. Nimemwambia nitamuongezea milioni 10 atongeze madarasa ya Naro Moru shule pale, watoto wa hapa Naro Moru wapate mahali pazuri pa kusoma, so that we move together as citizens of this country, na tuhakikisha kwamba masomo inatembea sawa sawa. Wacha nimchukue sasa nimuulize Mheshimiwa Kabogo Ambaye ni waziri wetu wa ICT atusalimie.